Asante, tunataka utusaidie labda kujua tu, labda tunaona wachezaji kibao wamekusanyika hapa na ndio uwanjani wa mazoezi. Tukio gani linalofuata leo?
Tukio hapa ni kwamba leo wameripoti kwa ajili ya kikao ambacho tunafanya kati ya uongozi, wadhamini na benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla. Kuelezana tu mikakati kwamba wanaporejea kwenye ligi sasa tunarejea kwa nguvu gani, matarajio yetu ni nini katika mechi zilizosalia na mechi zote kwa maana ya ligi na FA na vitu vingine, na focus yetu ni nini. Kwa baada ya hapa sasa kutakuwa na zoezi la kupima afya za wachezaji ambapo watapima mambo ya kawaida madogo madogo, malaria, sukari, uzito na vitu vingine. Zoezi la kupima litaanza leo na kesho ndo tutamalizia. Kwa hiyo na kesho tutarajia kupata ripoti ya madaktari kulingana na kile ambacho wamepima, na hii ni kuandaa wachezaji ili tunapoanza mazoezi rasmi tarehe 1 kusiwe na huyu anaumwa, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Kwa hiyo tunataka tujue afya zao kabisa ili tujue nani ana changamoto na aweze kusaidiwa vipi, kwa sababu wote tumekaa nyumbani kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa vimewatokea wachezaji. Tusije tukaanza kuwakimbiza hapa wakati wengine watakuwa wana shida zingine ambazo zimejitokeza. Kwa hiyo hili ndio ambalo linaendelea hapa leo, na baada ya hapa basi tutaendelea na mambo mengine.
Sasa nataka kujua kama labda kujipanga kuhusiana na swala la kuanza mazoezi, kwa sababu tunajua tayari kila kitu kiko wazi, kishatangazwa, mshatangaziwa rasmi kuanza kila kitu na serikali. Ishu ya mazoezi rasmi, mnahisi kwamba kambi ya mazoezi itaanza lini?
Mazoezi kama nimesema tunaanza rasmi tarehe 1. Kwa hiyo hapa ni maandalizi tu ya kuelekea kwenye kuanza mazoezi rasmi. Kwa hiyo baada ya leo na kesho, maana yake tukishapata ripoti tunajua nani na nani wanatakiwa wasaidiwe kwenye jambo gani na nani na nani wanatakiwa waendelee na mazoezi ya kawaida. Kwa hiyo tarehe 1 tunaanza rasmi, kwa maana kwamba kila kitu kitakuwa kimekamilika.
Swala la kocha likoje, labda kocha na staff wengine wote, kwa maana wachezaji wengine waliopo nje ya nchi?
Niwaambie tu waandishi kwanza, mwe mnafuatilia kiserikali, tunasema ndege haziruhusiwi kuruka kwenye baadhi ya nchi na hata Tanzania tulifunga anga. Kwa hiyo kama ni hivyo, maana yake makocha hawawezi kutua nchini, na tumesema wazi kwamba tiketi wanazo, kinachosubiriwa ni kufunguliwa kwa anga ili wao waweze kurejea. Kwa hiyo kama kocha mkuu aliyoko Belgium, Ubelgiji ndege haziruhusiwi kutua wala kuruka. Kwa hiyo maana yake yeye ataendelea kuwa pale, na sisi Tanzania ndege haziruhusiwi kuingia bado. Kwa hiyo bado ndege za dharura tu ndo zinazoruhusiwa kutua. Kwa hiyo bado hawataruhusiwa kuja. Kwa hiyo kwa sasa hivi timu itakuwa chini ya Boniphase Mkwasa mpaka hapo masuala ya kianga za kimataifa zitakapokuwa tayari, tunaamini makocha wote watarejea.
Mipango yenu kwenye ligi mnaingiaje? Kwa sababu tunajua kabisa mmemaliza mkiwa nafasi ya tatu, lakini pia mlikuwa mnahitaji alau hata kwenda kuchukua kombe kama sio nafasi ya pili, lakini pia mna mchezo wa FA. Mipango yenu kwa ujumla, labda kwa muda wote wa miezi miwili iliyosimama?
Mipango yetu kwa ujumla kuanzia leo tunapokwenda kwenye mazoezi mpaka kwenye ligi ni kushinda mechi zote ambazo ziko mbele yetu bila kujali kwamba ni kombe la FA wala ligi. Kwa hiyo tutakaposhinda mechi zote, maana yake tukishinda zote za FA mpaka finali, maana yake tutakuwa mabingwa wa FA. Tukishinda zote za ligi, tutaona mwisho wa ligi tunakuwa katika nafasi gani. Kwa hiyo huo ndio mkakati ambao tunakwenda nao sasa hivi tunaporejea kwenye michuano.
Ujumbe wako labda kwa mashabiki, kwa sababu najua mashabiki watakuwa wanatarajia kitu kikubwa sana kwako na kitu kikubwa sana kutoka Yanga, kwa sababu hawajaona wachezaji hao takriban miezi miwili sasa.
Niwaambie tu kwamba wanayanga watulie, tuendelee kuwa na subira, tuungane mkono, tuwe pamoja kuhakikisha kwamba tunafanikisha haya ambayo tunayasema ya kuhakikisha tunashinda mechi zetu zote. Lakini pia kuna tetesi nyingi za usajili ambazo wamekuwa wanaambiwa wanayanga, niwaambie watulie. Tunafanya usajili kwa weledi mkubwa sana, na kwa kuwa zoezi halijaanza basi watulie, mambo yote yanakwenda vizuri. Tutakapofungua usajili watajua kifaa gani na kifaa gani kinatoa Jangwani na nani na nani wanaondoka. Kwa hiyo watulie kabisa, mambo yote yanakwenda kwa uweledi mkubwa kabisa.
Nashukuru.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, nafikiri umemsikia vizuri afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli ameelezea mchakato jinsi inavyoendelea kuelekea kwenye mazoezi ya timu nzima, lakini swala kubwa ni kwamba kocha mkuu hatakuja iwapo serikali haitaruhusu, itakuwa haijaruhusu ndege kutoka nje ya nchi kuingia hapa. Kwa hiyo nafikiri timu wamesema vizuri kabisa kwamba itakuwa chini ya Boniface Charles Mkwasa na wasaidizi wengine ambao watakuwepo kwa kipindi hiki. Naitwa Musa Mateja, nyuma ya kamera niko na Asha Kabuga.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.